Mwenyekiti, serikali imetenga milioni 400 mpaka milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa vituo vya afya nchini. Lakini katika fedha hizo serikali haijatenga hata senti 5 kwa ajili ya usimamizi, fedha kwa ajili ya usimamizi wa kutekeleza miradi hiyo. Sasa serikali haioni haja ya kutenga fedha hizo ili miradi hii iweze kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa. Swali namba 2. Serikali imehamisha mainjinia kutoka ngazi ya halmashauri na kuwapeleka TARURA, na halmashauri zetu zimekuwa zikishindwa kutekeleza miradi mbalimbali kwa sababu ya ukosefu wa mainjinia katika ngazi ya halmashauri. Sasa ni lini serikali itaajiri mainjinia wapya kwenye halmashauri zetu ili miradi yetu ya maendeleo iweze kutekelezeka kwa wakati?
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Kigwangala kwa niaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa hii na kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Jessica David Kishoa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali la kwanza, serikali inapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya kila kona nchi yetu, lakini hakuna fedha za usimamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ya fedha za usimamizi, fedha za utafiti, feasibility study, consultant ndio mambo ambayo Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akifungua bunge hili aliyapiga marufuku. Mheshimiwa Rais hapendi kusikia mambo ya mchakato unaendelea, tunajipanga, tunajiweka sawa, hataki kusikia habari hizo. Na ndio maana tulipokuwa tunaweka mikakati ya kunyanyua hadhi ya vituo vya afya nchini ili viweze kutoa huduma za upasuaji, viweze kutoa huduma za dharura, na nashukuru Mungu mkakati huu ulisaidia kuokoa maisha yangu pale kituo cha afya Magugu, maana kama kingekuwa hakijapandishwa hadhi pengine nisingepata oxygen na pengine nisingeweza kusurvive. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wetu huu wa kupandisha ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika ngazi ya kati ya kituo cha afya umefanikiwa sana kwa sababu tumeondoa mambo ya michakato, tumeondoa mambo ya consultants, tumeondoa mambo ya monitoring and evaluation, tumeondoa yote hayo. Tunapeleka pesa, tunapeleka maelekezo, na Mheshimiwa Jafo ni mkali kweli kweli katika usimamizi. Anachokifanya ni kuhakikisha halmashauri kwa kutumia resources walizonazo, kutumia watu wao, kutumia mafundi wao loko, wanaendesha mchakato huo haraka, wanajenga vituo hivi, na mimi sijaona kituo hata kimoja chenye mapungufu. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Pengine hii business as usual ya mambo ya usimamizi, mambo ya monitoring, pengine tuitazame sana, pengine haina tija na inachukua tu gharama za serikali nyingi na muda mrefu, kama ambavyo tunapata shida kwenye miradi ya maji, na ndio maana sasa wanajipanga upya. Kuhusu ajira kwa mainjinia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka serikali inaweka budget na inaleta mapendekezo hapa bungeni, bunge linatupitishia budget kwa ajili ya kuongeza watumishi. Kwa hivyo idadi ya mainjinia ambao wataajiriwa na kupelekwa kwenye halmashauri itaongezeka kadri ambavyo sisi kama bunge tunapitisha bajeti za ajira hapa bungeni.